Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ubatizo wa maji unafanywa na mchungaji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu Kristo. Ubatizo wa maji mengi unafanywa na mchungaji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu mwenyewe. Ndio maana Yohana akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu anawabatiza kwa Roho na kwa moto. Mungu asifiwe. Amen. Amen. Wangapi wananielewa bado? Kwa hiyo kuokoka ni muujiza wa mapinduzi yanayofanywa ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya mtu na Roho Mtakatifu. Baada ya mtu kulisikia neno akajaribu kupingana nalo kama nilivyosema, nafikiri point umeandika, lakini neno likamshinda, akaamini na kujitoa kabisa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuokoka sio kubadilisha dini wala kubadilisha imani. Daka sana hiyo point. Kuokoka sio kubadili dini wala kubadilisha imani, sio kitu cha kutumia akili wala nguvu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kupindua utawala wa shetani. Haleluya! Kupindua utawala wa shetani ndani ya mtu na kumsimika Kristo katika kiti cha enzi cha ndani ya roho ya mtu. Ngoja nifafanue hapa kidogo. Kwa nini tunazungumza kwamba kuokoka sio kubadili imani au kubadili dini? Kwa nini? Kwa sababu ni mapinduzi yanayofanyika kwa mtu. Moja, tuchukulie katika hizi dini ambazo pengine yamkini tulikuwa tuko nazo, ingawa nyingine zinakiri kwamba zina wokovu, lakini je, zina wokovu zinafanya sawasawa na neno la Mungu? Jibu ni kwamba hakuna. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kule mbinguni hawataingia watu wanaoitwa wa Calvary au wa EAGT au wa Pentecost. Kule mbinguni wataingia waliookoka, waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Hao ndio watakaoingia kule mbinguni. Usifikiri kwamba haya kanisa la Calvary njoo. Hakuna. Tutakuwa kusanyiko kubwa la watu wengi, maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo kila ambaye ataonekana hakutajwa kwenye kile kitabu, sehemu yake ni ziwa liwakalo moto wa kibiriti. Amen. Kwa hiyo hii madhehebu ni utaratibu tu wa kisheria. Amen. Kuwa na registration ya kusimamia ili kwamba tusivunje sheria ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini sasa tunatoka kwenye dini na tunaenda upande huu? Ni kwa sababu dini zetu hazikuwa zinakubaliana na wokovu. Zingine zinasema zinakubaliana na wokovu, lakini zinanyunyizia maji, zinabatiza watoto wadogo. Zingine zinabatiza ubatizo wa maji madogo. Zingine hazikubali kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Zingine hazikubaliani na ujazo wa Roho Mtakatifu kama hivyo. Zingine zinabatiza kweli kwa maji mengi, lakini hazikubaliani na nini? Na Roho Mtakatifu, hazikubaliani na kunena kwa lugha. Kwa hiyo inatulazimu sasa tutafute dhehebu ambalo linaenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo sasa haya ni mapinduzi ambayo yanafanyika ndani ya huyu Mkristo ama huyu mwamini. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ambayo inapindua utawala wa shetani ndani ya mtu na kumsimika Kristo katika kiti cha enzi ndani ya roho ya mtu, kuvunja utawala wa shetani, utawala wa ulevi, utawala wa uzinzi, utawala wa umbea, utawala wa nini, anauvunja. Alafu Yesu Kristo anakiketisha kiti chake cha enzi ndani ya roho ya huyu mtu aliyeokoka. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia hapo. Kuokoka sio kubadili dini wala kubadili imani, sio kitu cha kutumia akili wala nguvu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kupindua utawala wa shetani ndani ya mtu na kumsimika Kristo katika kiti cha enzi cha ndani ya roho ya mtu. Kupindua kiti cha enzi cha shetani, kupindua kiburi, kupindua kisasi. Kama sisi ambao tulikuwa naga na kisasi. Unajua, nirudie hapa pointi moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukijikuta una hasira, ukijikuta una chuki, ukijikuta una kiburi, ukijikuta una uongo, ukijikuta husamehe, ukijikuta ujeuri, ukijikuta una mambo yanayofanana hivyo, bado haujapinduliwa. Kwa hiyo leo tutakapoingia kwenye maombi, inabidi tukubali neno la Mungu litushinde, lishinde zile tabia zetu za asili, lishinde ujeuri, lishinde kiburi. Amen. Tusikubaliane na udhaifu. Udhaifu utatupeleka jehanamu, tutaenda motoni, wakati sio mpango wa Mungu wewe kwenda motoni. Kwa nini ukubalie hicho kitu? Kwa nini ukubaliane na hicho kitu? Kwa nini ukubaliane na huo udhaifu kila siku? Kubali mapinduzi. Mgeukie mwenzako mwambie kubali mapinduzi. Haleluya. Mwambie kubali mapinduzi. Roho Mtakatifu apindue kiti cha shetani ndani yako. Zungumza, mwambie kubali mapinduzi. Roho Mtakatifu apindue kiti cha shetani ndani yako na aketishe kiti cha enzi cha Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ni kukubali, kusarenda tu, bila ujanja, bila akili yoyote au bila nguvu yoyote ile. Ni namna ambavyo mtu mwenyewe atakubali. Yaani mimi nimekubali kwamba hii ni shida, hili ni tatizo. Yaani sawa sawa na mlevi ambaye anakunywaga pombe, ukimuuliza unapenda kunywa, anasema ni sipendi, ila nashangaa tu nakunywa, naomba uniombee ili roho ya pombe iniache. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu anashindana na hichi kitu, lakini hajakishinda, anahitaji msaada mwingine. Sasa na sisi kama Wakristo ambao tumeokoka, lazima tukubali kushindwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuzaliwa mara ya pili ni kama kutoka katika ulimwengu wa tumbo la dhambi na kutawaliwa na shetani na kuja katika ulimwengu mpya wa haki, kutawaliwa na Kristo. Kuzaliwa mara ya pili ni kama kutoka katika ulimwengu wa tumboni wa dhambi na kutawaliwa na shetani na kuja katika ulimwengu mpya wa haki na kutawaliwa na Kristo. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu mmoja akaniambia, hapana, huwezi kuokoka. Huwezi kuokoka sababu wewe ulikuwa na tabia hii, ulikuwa na tabia hii, ulikuwa na tabia hii. Kwa hiyo yeye akaishi katika mfumo wa yale ambayo nilikuwa naishi. Hapana bwana, wewe ni msanii, huwezi kuokoka. Huwezi bwana. Yaani uokoke kweli wewe? Hapana, huwezi. Uokoke kweli, uache hiki, uache hichi, uache hichi. Hapana, huwezi kuokoka. Lakini anashindwa kuelewa kwamba mimi baada ya kuokoka nimetoka katika tumbo la shetani, nimeenda kuzaliwa katika tumbo la haki ambalo linatokana na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hapo napotendwa, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote, yani niliyoyafanya jana siwezi kuyafanya leo. Tabia niliyokuwa nayo kabla sijaokoka siwezi kuendelea nayo leo. Ukijikuta bado una tabia zile zile ambazo ulikuwa nazo kabla ya wokovu, jiangalie, Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Anafanya mapinduzi, anaondoa tabia ya kale, analeta tabia mpya ambayo kila mtu atakaye kuona atasema fulani ameokoka. Yesu akahubiri akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani hutakuwa na tabia ya kuweza kujieleza kwamba mimi nimeokoka, bali hata kutembea kwako kutaonyesha wewe umeokoka, hata kusema kwako kutaonyesha kwamba wewe umeokoka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili. Nataka leo tutumie muda kuomba. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, nao yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anakuwa mpya. Tabia. Unajua hakuna kitu kinachotesa kanisa la leo kama kitu kinachoitwa tabia. Na wengine unakuta wana tabia za asili ambazo zinawakontrol kuto kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa ukijikuta kwamba wewe una tabia ya asili, taka sana Roho Mtakatifu aingie ndani yako apindue hicho kiti cha enzi cha shetani. Bwana asifiwe. Una hasira ambayo ukiangalia hasira mama yako alikuwa nayo, baba yako alikuwa nayo. Una roho fulani ambayo inakucontrol. Kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sitaki, sipati. Yaani mtu anakuta ana nia nzuri lakini hawezi kuthubutu kwa sababu ndani yake kuna utawala ambao umemkamata. Sasa bila kukipindua hicho kiti, my friend, mbingu huoni. Hiyo tabia itakupeleka jehanamu, ule moto unaowaka ambao ameandaliwa shetani pamoja na malaika zake. Unajua katika hii dunia tuliyokuwa nao kuna vitabia tabia ambavyo vinamcontrol mtu. Saa ingine mtu anapokaa peke yake vile vitabia anavichukia, lakini anapokuwa katika kuthubutu vile vitabia anavifanya. Sasa hii si kitu ya kawaida, lazima uangalie utawala gani ambao uko ndani yako. Kweli unatamani kumtumikia Mungu, lakini mbona utumiki? Kweli unatamani kufanya kitu fulani, mbona lakini ufanyi? Maanake kwamba ndani yako kuna utawala mwingine ambao Unapingana. Sasa ili huu utawala ambao uko ndani yako unaokuzuia kuyafanya mapenzi ya Mungu ushindwe kufanya kazi ndani yako, ni namna ambavyo wewe mwenyewe utaamua kusarenda, kusema nimeshindwa. Umeshindana na mimi ukanishinda. Yaani ukubali kushindwa, yaani ukubali kwamba Mungu ili Mungu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye maamuzi ni wewe, wa kujitoa ni wewe. Ukubali. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kushindwa. Bwana, umeshindana na mimi ukanishinda. Usiwe mbishi. Ubishi hautakusaidia kitu chochote. Utapoteza muda, mbingu utaiona, utapata hasara ya hapa duniani na baadaye utapata hasara ya milele. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anapoteza muda wake. Kwa mfano kama mimi naweza nikawa napoteza muda wangu, maana muda ni mali. Amen. Muda ni mali. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kwa nini nazungumza? Nazungumza kwamba kuna vitu ambavyo vinakubana, hauwezi kuvifanya, lakini unaogopa kuvifanya kwa sababu utakapovifanya utakuwa nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unaogopa. Kuna biashara ambayo unaogopa kuifanya kwamba nikifanya nitakuwa niko nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa ujikute sasa unashindwa kufanya hicho kitu, alafu pia ndani yako kukawa kuna tabia fulani ambayo inakukosesha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unakosa kufanya kile ambacho kikusaidia kimwili, alafu unakosa pia mbingu. Amina. Kwa hiyo sitaweza kujidanganya kwamba eti mimi ni mchungaji, lakini ni mchungaji ambaye siyafanyi mapenzi ya Mungu. Nitakuwa nimepoteza muda wangu bure. Yaani nitakuwa nimepoteza muda wangu bure. Ni bora ningeiacha hiyo kazi, nikaenda nikajichimbia zangu huko, nikafanya miradi yangu mingi, nikafanya kazi zangu nyingi, biashara zangu nyingi, maadamu tu maisha yaende. Lakini Bwana ameshindana na mimi akanishinda. Haleluya. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukajibana hapa, ndani yako kuna kitabia ambacho kinakukosesha, kuna kiti cha enzi cha shetani ambacho kinakukosesha. Hapo hapo pia kuna vitu ambavyo unaogopa kuvifanya kwa sababu utakapovifanya ni dhahiri shairi vitaonekana. Sasa unaogopa kwa sababu ni dhahiri shairi vitaonekana na itakuwa ni ushuhuda mbaya kwako. Lakini kuna vitu vingine ambavyo viko ndani yako ambavyo vinakushuhudia kumkosa Mungu ni hasara. Mungu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila mtu anajijua, kila mtu anaelewa sababu gani inayokufanya hauyafanyi mapenzi ya Mungu. Unakuwa kama thermometer, inapanda inashuka. Leo ni mzuri, kesho sio mzuri.
Leo una tabia nzuri, kesho unakuwa na tabia mbaya. Kitu gani ambacho kinakufanya leo unawahi kanisani, kesho unachelewa? Kitu gani ambacho kinakufanya leo unatumika, kesho utumiki? Kitu gani ambacho kinakufanya leo unakuwa mtu mwema na kesho unakuwa mtu mbaya? Mwingine akajibu akasema, hata mimi mwenyewe nashangaa. Sasa kama mwenyewe unashangaa, sisi ndio tutashangaa zaidi. Bwana atusaidie sana. Bible inasema Mungu wetu ni anatupandisha utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Semina nyingi zimekuja kwako, mafundisho mengi umeyapata, lakini mbona hauna mabadiliko, my friend? Semina inapokuja unabadilika, moto unawaka, alafu baadaye unarudi nyuma taratibu, unarudi pale. So why? Ni kiti cha enzi cha shetani kiko ndani yako. Kuna utawala fulani ambao haujakubali, yaani wewe mwenyewe haujasema Bwana umeshindana na mimi ukanishinda. Mungu asifiwe sana. Nisikilize. Haleluya. Moja ya kitu kitakachokusaidia katika huu ulimwengu tuliokuwa nao na kuweza kupigana na kumshinda shetani ni kuhakikisha unatembea na Roho Mtakatifu ndani yako na unamsikiliza, kwa sababu yeye hapingani na neno la Mungu. Watashindana lakini hawatashinda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi Makanya pana vibinti ambavyo ni vichawi, na hata unayekuambia ni kachawi mchawi mpya sio mama wala ni binti wa makamu, wala sio mtani wa makamu kabisa. Juzi nikaota ndoto, amenishambulia akashindwa, sikumfanya chochote. Baadaye akanichorea akaniambia, ukivuka hapa nitajua ni mwanaume. Nikamwambia hilo tu, mimi navuka. Sasa wakati nataka kuvuka akaondoka. Nikamwambia unakimbia tutakutana. Binti alikuja kwa sura nyingine kabisa, sura nyingine kabisa na jina jingine kabisa. Maana mchawi anaweza kutumia sura nyingine kukuzubaisha, akajua ndio yule yule. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa sikumwambia mke wangu, baadaye nikaona mwanangu nani Sauli anaanza kukohoa. Kuna mke wangu akajua, aha. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa na kitarget kukiombea. Nikamsikiliza Roho Mtakatifu ndani yangu. Hivi nimwombee huyu mtoto? Mbona sio mpango wangu? Roho Mtakatifu akaniambia, adui anataka kukuondoa kwenye maombi yako ili uombee lingine lile ulilolikusudia lisitimie. Kaambia, kaa pembeni. Ka upepo tu kalipita kwa mtoto pa akawa mzima, hata sikumwombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usipokuwa makini kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yako, utapigwa, utapigika. Na bahati mbaya wewe ukawa ni rafiki tu wa marafiki, usiyekuwa na mipaka, mtu wa kujiachilia, utapigwa.
Ukawa ni mtu tu wa kupokea vitu, kula, kupokea vitu, huombi wala ufanyeje, utapigwa rafiki yako. Mungu asifiwe. Haleluya. Inahitajika utulivu wa hali ya juu sana katika nyakati tulizokuwa nazo. Yaani kama teknolojia inavyoongezeka katika dunia, ndivyo hata wachawi nao wanavyoongeza teknolojia katika kuloga kwao. Kwa hiyo ukienda na mfumo wa zamani utapigwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupindua, tukubali kushindwa. Kila mtu aseme, Bwana, nimekubali, umeshindana na mimi, umenishinda. Usipokubali haiwezi. Yesu anasema namna hii haitoki. Mtu mmoja akaniambia kwa ajili ya mume wake nimwombee aache pombe. Nikamwambia hapa inahitaji muujiza wa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana, inahitaji muujiza. Lakini huyu jamaa pombe anaipenda. Yaani anaipenda kuliko, ingawa imeharibu maisha yake, anaipenda. Kwa hiyo huyu kazi yake ni kubwa. Lakini kuna yule ambaye hapendi. Hapendi nini? Kitu, hapendi hiyo pombe, hapendi hicho kitu. Sasa naamini kabisa wewe kuna tabia ambayo huipendi kwenye maisha yako. Amen. Naamini kabisa wewe kama unaipenda hiyo tabia, fahamu kwamba wewe ni wakala wa shetani. Yaani kama bado unapenda tabia ya uongo, tabia ya uzinzi, tabia ya ujeuri, unapenda, wewe ni wakala wa shetani. Haleluya. Na mchawi mpya atakutumia kulipiga kanisa. Sasa mimi nitakufungasha pamoja na yeye, yaani wote nitapiga mshale mmoja, utapiga kwako na mwingine utatokezea kwa yeye, wote mtaenda nje. Sini bane bane. Haleluya. Nyinyi hamjui tu, kuna watu hapa wanatumiwa kabisa kunyonya upako. Wapo wanatumiwa na shetani dhahiri shahiri. Namba moja, ukimwangalia kuna sense inatoka kwake inakuja kwako. Moja, alivyokaa hajakaa kiutukufu wa Mungu. Haleluya. Sio, unanielewa? Yaani kuna nguvu inatoka kwake inakuja kwako. Na ukiona mchungaji anakuambia wewe mbona hivi, ile ni nguvu imeshatoka, imekuja, inampoteza channel, inamuondoa kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wanapendaga wakiona ile nguvu ya mchungaji ni kubwa kwenye kiti, utamwona amejibana, yani kauso kake kako hapa kwa huyu. Kwa hiyo anamchungulia tu mchungaji, maana anaogopa ile miali yangu. Kwa hiyo watu kama hao kisha unawaona kama yule kajificha, yule kajificha. Sasa shetani anatumia watu waliopo tu hapa kwa ajili ya kupambana. Ni namna ambavyo wao wenyewe wamekaa ama namna ambavyo wenyewe wanakubali kutumiwa na shetani.
Leo tunataka tuvunje hicho kiti cha shetani. Sema amina. Leo tunafumuana, tunakataa hiyo hali, hiyo tabia. Usikubaliane na hicho kitu. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita nayo yamekuwa mapya. Usikubali neno la Mungu ulishinde. Kubali neno la Mungu likushinde. Kuna wale wanasema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu. Ukubali. Kubali kwamba hiyo ni tatizo. Kubali kwamba hiyo tabia. Kwa nini kila siku unafundishwa jambo hilo hilo? Kwa nini kila siku wewe unakemewa juu ya dhambi hiyo hiyo? Kwa nini kila siku jambo ni hilo hilo unaambiwa ungebadiliki? Kubali. Shida sio kuficha ficha, rafiki yangu, shida ni kukubali. Kwani mimi ni nani? Unajua kuna wakati Mungu alimwambiaje Kaini? Dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde. Lakini kuna neno ambalo Mungu alimwambia Kaini pale katika kitabu cha Mwanzo, katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Why me? Kwa nini kila siku mimi kuchelewa kanisani? Kwa nini kila siku mimi kuambiwa ni mjeuri? Kwa nini kila siku mimi kuambiwa ni muongo? Kwa nini kila siku mimi? Why me? Kwa nini asiambiwe yule? Kwa nini mimi tu? Basi kubali. Glory to God. Kubali. Usipokubali hiyo kitu kitakutesa na kitakupeleka katika moto wa jehanamu. Mkono wako ukikukosesha ukate. Tusimame. Kubali. Kubali. Usipokubali hautaweza kuwa na matokeo mazuri katika maisha yako. Haleluya. Tutaanza kuomba. Tutaanza kuomba kwa kuomba rehema mbele za Bwana juu ya ile tabia ambayo unakuta kwamba inakutesa, inakufanya umkosee Mungu. Utahitaji kuomba rehema mbele za Bwana. Uhitaje, hebu tafuta tunani viti vibaki viti vichache kwa muda huu. Amen. Viti vibaki vichache kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kila mtu atafute kona yake, azungumze na Mungu wake. Haleluya. Usipokubali, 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 Mungu hawezi kukuingilia, kuingia hiyo kesi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.